Hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji katika uchanganuzi wa siku hii ya leo. Natumai mtazamaji ubuheri wa afya na mzima kama kigongo. Karibu jongea na ujiunge nasi ndani ya matangazo ya Tani Digital. Mtazamaji, katika nchi ya Kenya na uongozi unaoongozwa na serikali ya Kenya Kwanza ambayo Rais William Ruto ndiye anayeshikilia uongozi kama rais wa nchi ya Kenya. Mtazamaji, kumeonekana hali ya vuta ni kuvute kati ya viongozi, huku wengi wakionekana kuweza kuzozana kwa mambo ambayo yaliweza kupita. Na mtazamaji, tunaona kwamba Rais William Ruto aliweza kumbandua naibu wake ambaye ni Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, mbunge wa Embakasi Mashariki, yani Embakasi East, Bwana Babu Owino ameweza kukashifu hatua ya kiongozi wa upinzani ambaye pia anatafuta kiti kama mwanachama wa AUC Bwana Raila Odinga kwa hatua yake ya kuweza kumuunga mkono gavana wa kaunti ya Nairobi Bwana Johnson Sakaja. Na mtazamaji, kabla nikueleze ni kwa nini Babu Owino anapinga hatua ya Bwana Raila Odinga ya kushirikiana na kumuunga mkono Bwana Sakaja, mtazamaji, iwapo ni mara yako ya kwanza hapa ndani ya kituo hiki, na kusihi mtazamaji, kwa heshima na taadhima uweze kuchukua sekunde yako moja na kujiunga nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe. Na kwa wale returning subscribers, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Na mtazamaji, kabla tusonge mbele zaidi, fahamu kwamba Raila Odinga ameweza kuonekana ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, hapo awali Wakenya wangemlilia Bwana Raila Odinga kama kinara mkuu wa upande wa upinzani ili aweze kuokoa kwa kuita maandamano ya kuweza kuipinga serikali ya Kenya Kwanza. Lakini mtazamaji, cha kustajabisha ni hatua yake Rais William Ruto ya kuweza kushirikiana na kinara wa upinzani kwa minajili ya kuweza kutengeneza serikali pana. Na mtazamaji, jambo hilo liliweza kufanya Gachagua kuweza kutofautiana na bosi wake ambaye ni Bwana Rais William Ruto, na mtazamaji, kuweza kupelekea yeye kuweza kutumwa nyumbani. Na mtazamaji, Wakenya waliweza kushangaa Raila Odinga ambaye mtazamaji, kwa hali ya kawaida ndiye kinara mkuu wa upinzani kuweza kukubaliana na hatua pamoja na miradi ambayo Rais William Ruto anaipendekeza. Na mtazamaji, kwa namna moja ama nyingine, miradi hiyo inalengwa kuweza kuwafanya Wakenya wazidi kuzama katika lindi la umaskini. Na mtazamaji, hapo kulionekana shida katika nchi ya Kenya. Kwa nini mtazamaji? Fahamu kwamba wabunge waliweza kukataa hatua ya Rais William Ruto ya kuweza kumjengea Bwana Raila Odinga ofisi kama kinara wa upinzani. Wakasema kwamba itakuwa njia mojawapo ya kuweza kufanya mfumo wa kiserikali wa Kenya Kwanza kuweza kufifia, na mtazamaji, pia ingeleta hali ya kutoelewana kati ya ofisi ya kinara wa upinzani na naibu wa rais. Mtazamaji, Babu Owino ameweza kuingilia kati usuhuba ama urafiki huo kati ya Sakaja na Raila Odinga na kupinga kusema kwamba itakuwa njia mojawapo ya kuweza kufanya ama kuweza kuwachanganya wafuasi. Fahamu kwamba mtazamaji, Babu Owino aliweza kuangazia mambo kadhaa ambayo yaliweza kutendeka miaka mingi sana iliyopita, kusema kwamba Bwana Raila Odinga hana ama hafai kabisa kuweza kumuunga mkono Sakaja ili kuweza kuchukua kiti tena mwaka 2027 kama gavana wa kaunti ya Nairobi. Mtazamaji, tuweze kuangalia ni sababu gani ambazo zinafanya Bwana Babu Owino ambaye pia ni mwanaharakati na pia ni mbunge wa eneo la Embakasi ama eneo bunge la Embakasi East kuweza kukataa urafiki huo. Mtazamaji, fahamu kwamba mwaka wa 2007 Sakaja alikuwa mojawapo ya wafuasi wa Bwana Kibaki na hivyo basi alikuwa anampinga Raila Odinga kama mgombea wa urais. Na mtazamaji, mwaka wa 2013, 2013, fahamu kwamba Sakaja alikuwa mwenyekiti wa chama cha TNA, The National Alliance, ambao mtazamaji tunaona kwamba kilikuwa kinampigia debe Bwana Kibaki, na hivyo basi akaweza kuchukua usukani kwa mara ya pili. Babu Owino mtazamaji ameweza kuonya kusema kwamba mara tatu ambazo zina ama mara, kwa mara tatu Bwana Sakaja alikuwa akipinga Bwana Raila kuweza kuchaguliwa kama rais wa nchi ya Kenya. Na mtazamaji, kwa mwaka 2027, mwaka 2013 na mwaka wa 2017, 2017 alikuwa katika chama cha Jubilee, huyu ambaye ni Johnson Sakaja. Na hivyo basi kama kawaida alikuwa anapinga. Na mtazamaji, Babu Owino ameweza kumwambia Bwana Raila Odinga waziwazi kwamba Sakaja hampendi. Na mtazamaji, kutokana na maneno yake Babu Owino amesema kwamba huyu ni mtu ambaye hampendi Bwana Raila. Babu alisema Sakaja hana mustakabali katika siasa kwa sababu tayari ameshaharibu mustakabali wake. Fahamu kwamba mtazamaji, kiongozi anapopinga urafiki kati ya watu wawili ambao wamo mamlakani, jua kuna sababu ambazo zinapendekeza ama zinapelekea viongozi hawa kuweza kuwa na hali ya kutoelewana. Fahamu kwamba mtazamaji, tunaona kwamba Bwana Kimani Ichung'wah kwa mfano aliweza kukataa hatua ya bunge ya kuweza kumtoa kiongozi fulani katika mamlaka, kusema kwamba yeye hana ama hawana ushahidi wa kutosha ili kuweza kumbandua kiongozi huyo kutoka mamlakani ambaye ni William Kabogo. Na mtazamaji, kwa mara hii Bwana Babu Owino tunafahamu kwamba ni mmoja wa wale viongozi ambao wamekuwa wanaharakati na ambao wamo katika mstari wa mbele wa kuweza kuwatetea Wakenya. Na mtazamaji, ifikapo wakati ambapo kinara wa upinzani anajiunga na serikali kuu, mtazamaji, hapo Wakenya wameweza kufahamu kwamba kuna hali ya hatari katika siasa za nchi ya Kenya. Mtazamaji, fahamu kwamba mwaka uliopita mnamo mwezi wa Juni kulikuwa na maandamano ya kuweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto. Na mtazamaji, Bwana Ruto aliweza kuita mkutano wa kuweza kujadili mambo mawili au matatu ya kuweza kurekebisha mahala ambapo alikuwa ameweza kuteleza kidogo. Lakini mtazamaji, yote hayo yaliweza kutupiliwa mbali, huku vijana wakizidi kusema kwamba kuna hali ambayo mtazamaji haikuwa inatarajiwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Fahamu kwamba viongozi wengi akiwemo Bwana Babu Owino amekuwa mstari wa mbele kupinga utekaji nyara pamoja na maafa ya wale vijana wanaojaribu kupiga msasa na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Fahamu kwamba mtazamaji, hapa ni Tani Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina maswala ya kisiasa. Cha muhimu mtazamaji ni wewe uweze kuungana nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe.